Diamond basi. Yeah.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Mimi kwanza nafurahi sana kuwepo miongoni mwa wageni waalikwa hapa, kwa sababu ni heshima kubwa. Shughuli kama hizi ukiwepo ndani lazima ujivunie sana kabisa. Nashukuru sana kweli. Na ukiangalia Tanzania ina watu wengi, lakini sisi ndio tupo humu ndani, kwa hiyo lazima tujipigie makofi kidogo. Piga makofi. Inamaanisha tuliokuwa ndani ni watu wazito. Irene ni mtu mzito sana, naamini miongoni mwa watu ambao nawaheshimu sana. Wakati nakuja nijua kabisa kutakuwa kuna kitu kizito. Nimpongeze yeye, nimpongeze na director dada yangu Zamaradi Mketema, pia wamefanya kazi kubwa sana. Yeah. So kama sisi vijana jukumu letu ni kuwaunga wao mkono. Nimpongeze pia na alikuwa na shoot characters ndani, nimemuona yule nani yule lawyer anaitwa mtu anajua kwenda na yale mambo, kwa sababu yale mambo nataka ujue kidogo serious. So mimi nawapongeza sana na naombea kila la heri, lakini pia naamini kupitia yeye dada zetu wengine pia watajifunza vitu tofauti. Tushachoka sisi kuona kina Genevieve wanafanya vitu vikubwa, afu dada zetu wanaonekana kama hawafanyi vitu. Kwa sababu kwanza tunaamini dada zetu wazuri kuliko wao. Uongo kweli? Kweli, wana nyota kuliko wao. Kama madanga tunao kuliko wao. Kwa mimi hali nakupongeza sana, nampongeza dada yangu Zamaradi na timu nzima, naombea kila la heri. Isiwe mwanzo hapa tu. Ngoja ngoja ngoja. Nimeona unamlalamikia Aloy kuhusiana na zile kope. Kesho na kesho kutwa njoo na kope zako, watu watanunua. Sisi madem zetu tuwanunulia. Au vipi bwana?
Thank you so much. Asante sana, nashukuru.